Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala habibi hadhihi al-umma Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tayib, ayatuha at-talibat, hana waqt darsina al-lugha al-arabiyya huna fi al-markaz al-ijtima', fa ahlan wa sahlan wa marhaban bikunna, bal nurahibu kulla man yarghabu ila at-ta'allum bil-lugha al-arabiyya aynama kana fi al-alam, sawan kana fi Zanzibar أي في تنزانيا، وسواء كان خارج تنزانيا، نقول له أهلا وسهلا ومرحبا. طيب، كما هي العادة قبل الدرس أي قبل الشرح نكرر معه ثم نعود ثانيا للشرح. إذا كررنا معي بصوت عال. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
اللغة العربية،
اللغة العربية،
مفردات الكلام،
مفردات الكلام، مفردات الكلام،
مفردات الكلام، محطة إرسال المال،
محطة إرسال المال،
محطة إرسال المال،
محطة إرسال المال، تل، تل، تلال، تلال، فاتورة، فاتورة، لا، لا يوجد، لا، لا يوجد
تل تل، تلال تلال، فاتورة فاتورة، لا لا يوجد السفر، لا لا يوجد السفر، فستق العبيد،
فستق العبيد، فستق العبيد، ما الجديد؟
فستق العبيد، ما الجديد؟ ما الجديد؟
ما الجديد؟
شاحن هاتفي عاطل،
شاحن هاتفي عاطل،
شاحن هاتفي عاطل.
شاحن هاتفي عاطل.
أين بطاقتك أنت؟
أين بطاقتك أنت؟
أين بطاقتك أنت؟
أين بطاقتك أنت؟
عفوا، ليس دورة، دورة بقاف، وقاف hapa دورق، مفهوم؟ دورق بقاف وقاف. دورق الماء،
دورق الماء،
دورق الماء، غسالة الملابس، غسالة الملابس.
دورق الماء، غسالة، غسالة الملابس.
إذا كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب.
إذا كان الكلام من فضة فالسكوت من
إذا كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب.
إذا كان الكلام من فضة فالسكوت من ذهب.
أشحن هاتفي،
شاحن هاتف،
أشحن جوالي،
أشحن جوال،
أشحن جوالي.
أشحن جوال.
طيب، الآن إن شاء الله نبدأ بالشرح. درسنا كما رأيتموهن هذه الدرس اليوم. وكما قلت لكنا في الدرس المقبل، في الدرس السابق عفوا، أننا عزمنا ونوينا أن نتعلم اللغة العربية معه بقدر إمكان التحدث اللغة العربية أينما كنا في العالم، لكن كذلك أن نستطيع بالكتابة والقراءة واستماع إلى كلام العرب. مفهوم؟ طيب، فعليك بحفظ مثل هذه العبارات جيدا جدا، وأكثر التحدث بكل شخص تعتقدين أنه يعرف اللغة العربية فتحدثي معه. مفهوم؟ طيب، إذا اتبعت مثل هذه الخطوات فلا شك بعد أيام قليلة سترى الفوائد العظمى. مفهوم؟ طيب، كلكم اللغة العربية،
اللغة العربية، لغة العرب،
لغة كيرابو، مفردات الكلام.
مفردات الكلام،
طيب، ما زلنا بعد في مفردات الكلام ya jumla القصيرة, ibara ndogo ndogo ambazo ni rahisi kuzihifadhi na kuzifanyia kazi tayari hapo vizuri kwa kuzitumia kuzungumza na mpaka zinakuzoea. Tayib, mahattatu irsali almal.
محطة إرسال المال،
Kuna jina lina majina kama matatu limefuatana na maneno matatu. Mahattatu ni kituo. Mahattatu irsali almal, kituo cha kurusha pesa, ni kutuma. Irsali masdari ya arsala, inatokana na fi'lu arsala. Arsala ametuma au amepeleka. Arsala yursilu ndo fi'lu mudhari, si ndio? Anapeleka. Arsil.
Arsil, peleka, fi'lu amri, masdari yake nini? Irsalu, kutuma ima kupeleka, ndio hiyo hapo. Kwa hiyo mahatatu irsali almali, kituo cha kutuma pesa. Kwa hiyo siku hizi ulimwengu umekuwa duniani, unaweza kutaka kumtumia mtu pesa, kwa uwezekana kaja Mwarabu au unataka kugaiwa pesa pengine milioni 8, milioni 10, milioni ngapi. Sasa unaambiwa utafute kisehemu tu ya kuweza kutuma hizo pesa ukazipata. Unaweza kuuliza aina tujadu mahatatu irsali almali, kiko wapi? Au hal tujadu, je kinapatikana mahatatu irsali almali, sehemu ya kutumia pesa. Tayari hapo eh? Hal tujadu, hal tujadu, je ipo, kwa maana inapatikana. Hal tujadu mahatatu irsali almali, je kipo hichi kituo cha kutumia pesa? Naam, tujadu qariban, kipo karibuni tu. Tayari hapo. Taala mai, twende zetu. Tayari hapo eh? Ehe. Taala mai, taala mai, twende zetu, kifuatana na mtu. Taala mai, make twende pamoja na mimi. Tayari hapo eh? Au taali mai, maanake njoo twende zetu, kwa lugha fupi. Taali kama mwanamke, mai akiwa kiume, taala mai. Kuna ile taala ya Mungu hii tofauti na hiyo taala ile inalifu hivi. Hii ndio taala ile ya Mungu, sio hii. Tumekosa hii taala mai au taali mai. Kama wengi taalau mai, twende zetu, njoni, kwa maana twende zetu ni tayari hapa eh? Tayib. Kwa hiyo mahatatu irsali mali ni kituo cha kutuma nini? Pesa. Tayari khidmatul mal, huduma ya pesa. Tayari hapa eh? Tayib. Kullukum tallun. Tuna neno tallu. Tallu ni mlima, lakini tallu vijilima, yani vijilima vidogo vidogo. Kwa mwetu mwingi tuna tallu. Jabal, hasa asili ya neno jabal ni milima mikubwa mikubwa. Tayari hapo eh? Tallu vilima kama hivyo, kwa kupandisha hapo markazi hapo kipanda juu, hiyo jumla ni tallu tu kwa Kiarabu. Tallani vikiwa vingi tilalu. Nikiweka jimu kwa maana jamu wingi, tilalu yani milima, lakini milima midogo midogo ya size tu. Ama yale malima makubwa, ya mfano Jabalu Kilimanjaro, kama mlima huko utakuwa ni jabal, lakini kwa milima tu hii ya size size, mara nyingi ya mitaani inaitwa ni tallu kwa Kiarabu. Tayari hapo eh? Tallani milima miwili, tilalu mingi jamu taksiri. Tayari hapo eh? Tayib, naam. Kullukum faturatun. Fatura, mama ana fatura. Nini maana neno fatura? Fatura ni risiti. Mara nyingi unapolipa kitu unalipa na unapewa risiti yako. Baadhi ya hasa unapouziana ja vile vitu vikubwa vikubwa, risiti ile kwa Kiarabu inaitwa nini? Faturatu. Tayari ina faturati, risiti yangu jamani iko wapi? Zikiwa nyingi fawatir, fawatiru, risiti zikiwa nyingi. Aina alfawatiru, risiti ziko wapi tena? Pengine umelipia kitu na mambo ya risiti uzihifadhi vizuri, kijatokea tatizo ziwe kama ni ushahidi wako. Kwa faturatu, faturatani, fawatiru, risiti zikiwa nyingi. Na kuna kile daftaru alfawatir, kibuku cha risiti. Unaweza kukuta zinatolewa tu risiti vidogo vidogo. Sawa, daftaru au dufaitiru, dufaitiru kidaftari kidogo. Daftaru dufaitiru, dufaitiru tasghiru ya udogoshi, dufaitiru alfawatir. Ushaiona hii alfawatir, kidaftari cha nini? Cha risiti. Dufaitiru, pengine kidogo kidogo hivi tayari hapo eh? Ukitaitwa dufaitiru tayari alfawatir. Tayib, kwa hiyo fatura risiti zikiwa mbili, faturatani fawatir. Tayib, kullukum la yujadu safar.
لا يوجد.
Naam, hadha jawabu lisuali ma, hili ni jawabu ya swali fulani. Nani anaweza kukadiria? Man yastati'u an yuqaddira as-su'ala al-munasib? Naam, man tastati'u, nani anaweza minkunna, kati yenu, an tuqaddiri as-su'ala al-munasib, kukadiria swali muafaka kwa mujibu wa jawabu hiyo hapo tayari hapo eh? Huyu anajibu hivi, anasema la, hapana, la yujadu safar, hakuna safari.
Itakuwa labda walikuwa na miadi yao ya safari pengine leo hii, si ndio? Akaulizwa akatoa jibu la, hapana, la yujadu, hamna, kwa maana hakuna safari, labda pengine imeghairika, si ndio? Kwa aliulizwa vipi? Aha. Man tuhawil, nani atajaribu? Naam. Sahlu jiddan, rahisi mno. Aha. Hapana safari. Aliulizwa vipi? Naam. Hal yujadu safar, si ndio? Hal yujadu as-safar, safari ipo? Ambwa la yujadu safari leo, pengine labda leo hamna safari. Tayib, naam. Kullukum fustuqul abid. Fustuqul abidi ni zile njugu nyasa, wengine huita watu wa bara sana karanga, si nini, zile tunazotafuna, sio njugu mawe. Tayari fustuqul abid, njugu nyasa. Naam, ya ukhti kijakazi, hal tufadhilina fustaqal abid? Amla? La. Tayari hapo. Kwa zile njugu mawe tumesema zinaitwa fulu suya, tumeshazisoma. Fustaku, fustuqul abidi au fustaku, unaweza ukaita fustaku au fustuqul abidi, ni njugu nyasa zile ambazo zinatoka kwenye vifuko dukani, au mara nyingine unazikutia matbuha zimeshapikwa zinauzwa kwenye vifuko. Tayari ndo zinaitwa fustuku al-abidi. Pia lipo jina zinaitwa fulu sudani, pia itakuwa kama tumesha kulisoma fulu as-sudani, fulu sudani, njugu nyasa zile, fulu sudani. Mafhum? Au wanaita fustuku al-abid. Tayib, kullukum mal jadid. Mal jadid, umekutana na mtu mal jadid, lete mpya. Kuna habari gani? Lugha fupi ya Kiarabu. Kuna kipya mal jadid. Jadid sio kitu kipya. Mal jadid yani kumtaka mtu kutafuta akupe habari labda za story au nini. Unaweza kumwambia la shay'a la jadid, hakuna kipya. La jadid al-yawm, leo hakuna kipya. Sawa hapo eh? Au la shay, hamna kitu. Tayari la jadid al-yawm. Mal jadid maana yake hati al-khabar, lete habari. Mtu ambaye anataka story wanauliza. Mal jadid, la shay'a jadid, hakuna kitu kipya. Au la jadid, hakuna kipya, kwa maana la shay'a jadid, hakuna la shay'a jadidun, hakuna kipya. Mafhum? Tayib, naam. Mathala law sa'altuki hadha as-su'al, ukhti Mavua, mal jadid? Mal jadid? La shay, la shay, inshallah. Tayib. Unaweza al-jadid uridu al-mala, jipya nataka pesa, si ndio? Inshallah. Kullukum shahinu hatifi atilun.
شاحن الهاتف
Ehe, shahinu hatifi, chaji yangu, yani ule waya kuchajia simu ule shahinu unaitwa kwa Kiarabu. Shahinu hatifi, waya wa kuchajia simu yangu. Atilu ni mbovu, umeshaharibika. Atilu kwa maana la ya'malu, haufanyi kazi. Ukisema kwa Kiarabu kitu kimeharibika, hata kimegoma, unaweza kusema la ya'mal, haufanyi kazi. Shahinu hatifi. Ukisema ya'mal unafanya kazi, la ya'mal haufanyi kazi, kwa maana atil. Atil jambo ambalo limeharibika. Tushafahamiana hapo eh? Kama lina ingelikuwa ina sifa kike, atilatu, as-sayyaratu atilatu, gari imeharibika. Ad-darajatu atilatu, tayari ad-darajatu atilatun, sawa. Baskeli imefanya nini? Imeharibika au mbovu kwa lugha fupi. Kwa hiyo hapo shahinu hatifi, waya wangu wa kuchajia simu, tayari hapo eh? Atilu ni mbovu kwa maana la ya'malu, haufanyi kazi. Mafhum? Tayib, kullukum aina bitaqatuka ant?
أين بطاقتك أنت؟
Tayib. Bitaqatu, tuna neno linaitwa bitaqa. Bitaqa jamani ni kadi. Bitaqatu maana yake nini? Kadi yoyote ile. Sasa kama itakuwa bitaqatu da'wa, kadi ya mwaliko. Inawezekana mwaliko wa chai ya harusi sijui nini na nini, sawa hapo eh? Bitaqatu da'wa. Da'wa tu ndo mwaliko kwa Kiarabu.
Ukisema wajadtu da'wa, nimepata mwaliko, au talaqaitu da'wa, nimepokea mwaliko. Talaqaitu ad-da'wata, nimepokea nini? Mwaliko. Da'wata. Au pengine unaweza kusema kwamba wajadtu da'wata li au ila al-urs, nimepata mwaliko wa harusi, ila al-ursi. Kwa neno bitaqatu, ukisema bitaqatun shakhsiya, kadi kile kitambulisho cha kama cha mtu mkaazi mwenyewe mtu, bitaqatun shakhsiya kinaitwa hivyo, bitaqatun shakhsiya, shakhsiyatun, kitambulisho cha mkaazi kile, kama Mzanzibari au nani, tayari hapo bitaqatun shakhsiyatun. Lakini asili ya neno bitaqatun ni kadi. Sasa watu kadi inatumika maneno pengine, kila mtu amealikwa shughuli, unaulizwa aina bitaqatuka anta, wewe kadi yako iko wapi? Pengine hata kadi huna, sawa hapo eh? Ehe, kwa hiyo bitaqatuka. Sasa akiwa mwanamke bitaqatuki, na itabidi hapa iwe anti, tufahamiana hapo eh? Ikiwa wawili, aina bitaqatukuma, nyinyi kadi zenu ziko wapi? Tutafahamiana. Ma indana shay, hatuna kitu sisi. Tayari hapo eh? Taraktu fil bait, nasituha, pengine umeisahau au vipi? Nasitu ha, nasi amesahau, nasitu hapa ndo mimi nimesahau. Ha, kwa nini tutumie ha tusiseme nasituhu? Ndiyo, kwa sababu neno bitaqatu hapa mwisho limemalizia ta taanith, tau ya kike. Kwa hiyo kitu kikiwa cha kike kinarejeshwa kwa ha. Nasitu hapa ndo nimesahau. Ukisema nasitu alkitaba, nimesahau kitabu. Lakini kwa lugha fupi hii hey, alhau yaudu ila tayari bitaka. Nasituha, nimeisahau tayari hapo eh. Fil baiti, nyumbani. Sasa kama sehemu za usafiri ndo mtihani. Sawa hapo eh. Tayari hapo nasituha, sawa hapo fil baiti. Tayari hapo hakadha. Au nasema sina, sa maindi, mimi sina, sawa hapo eh. Pengine mtu kaona msosi wa watu na yeye hana kadi walani. Maindi bitaqa, sina kadi. Sawa hapo eh. Bitaqa. Bitaqatun, maindi sina. Haya. Tayib. Kadhalika kullukum dawraqul maa. Dawraqu ni jagi. Tayari hapo eh. Dhaka dawraqul maa wa a'lahu ay wa fawqahu kasun, lile pale ni jagi la maji na juu yake kuna gilasi. Dauraku, kumbe pia jagi linaitwa dauraku, asili alma tena kama la maji. Dauraqul ma, jagi la maji. Mafhum? Tayib. Naam. Ukhti Mkasi, hal yujadu dauraqul ma'i fi baitik? Naam, insha Allah. Haya, ghassalatul malabis kullukum. Siku hizi duniani watu hawataki tabu. Ghassalatul malabis, mashine ya kufulia nguo. Ghassalatu kwa ghassala ni mashine yote yenye uwezo wa kuosha. Siku hizi kuna siji mashine za kufulia nguo, wengine za kuoshea vyombo, pia hawataki tabu watu siku hizi. Tayari. Ikiwa ya kuoshea vyombo itaitwa ghassalatul awani. Ghassalatu al-awani, maana ile neno ina uchombo, vikiwa vingi vinaitwa awani, vyombo. Ghassalatul awani, vyombo vya nyumbani, vibakuli nini, sawa hapo, sufuria hizo kwa ujumla. Awani itakuwa mashine ile ya kuoshea vyombo. Kwa siku hizi wanazo mpaka tu ghassalatul malabis. Wana maswali ya furnu. Furnu mnajua nini? Ile ambayo inapikiwa vileja au mikate kwenye umeme, ndio nini mnaita yenu? Inaita oven, si kitu gani? Sawa hapo eh? Ndio inaitwa furnun kwa Kiarabu. Sawa. Furnu, oven wanapiga sio wenyewe vileja, siji mikate si tude gani tayari hapo eh? Tayari. Na pesa nyingi ile bila shaka au vipi? Tayari hapo. Furnun, oven ile wanaopikia. Kuna ghalaya tu, haya mengine toja sa ghalaya. Jagi lile lile la umeme la kuchemshia maji, lile la kutelekea nini tayari ghalaya.
Na mengine tutakuja kuyasoma. Furnu, sasa majina mengine ya kisasa sasa zaidi tayari hapo. Kwa hiyo ghasalatul malabis ni ile mashine ya kuweza kufulia nguo, sawa. Ikiwa ya vyombo inaitwa ghasalatul awani. Tayib, kullukum idha kana alkalamu min fiddatin fasukutu min dhahabin.
إذا كان الكلام من فضة.
Naam, hadha min aqwali alhikma. Huu ni katika ile misemo ya hikma tayari hapo. Misemo ambayo ina maana kubwa. Anasema idha kana alkalamu min dhahabi, ikiwa kuzungumza maneno yanakutoka afwan, idha kana alkalamu min fiddati, ikiwa maneno kuzungumza yanatokana na fedha, kama ni sehemu ya maadini tayari hapo, fasukutu min dhahabi, basi kunyamaza kimya kunatokana na dhahabu hasa. Tayari hapo. Si kama mshafahamu anachokusudia. Tayari misemo huwa ina maana pana sana. Mara nyingi misemo ipo inakubaliana na Qurani na hadithi zilivyo kama huu. Sawa hapo. Ikiwa kuzungumza kama ndo mtu anaona ni fedha, basi ile kukaa kimya ni dhahabu. Sasa kipi kilicho ghali, fedha na dhahabu? Tayari hapo. Bila shaka dhahabu. Tayari min dhahabi. Maana yake mara nyingine kukaa kimya, kuepuka ugovi, kugombana mtu bora kuliko kwa za kuzungumza tujafahamiana. Pengine ndo kaona yule akizungumza kama ni sehemu ya fedha labda, lakini ile kwa kimya basi ni bora, ni dhahabu zaidi, kama ni hodari zaidi maana yake. Tayari hapo. Tayib. Kwa hiyo nambari 12 ambayo ndio ya mwisho, kullukum ushahinu hatifi. Madha tani, inamaanisha nini hiyo? Mtu anasema madha tafalina ya Aisha, unafanya nini Aisha? Ushahinu hatifi, tayari hapo. Au jawali. Madha tani inamaanisha nini? Na chaji simu yangu, si ndio? Ushahinu hatifi, na chaji simu yangu, inatokana na shahana, amechaji ile ile fi'lu shahana yushahinu, kwa lugha fupi yushahinu, shahin, shahin masdari tashhin. Sasa uzani wa fa'ala yufailu fa'il taf'il, kwa shahin tashhinun, kuchaji simu. Kwa hapa katumia fi'lu tu, ushahinu mimi, mimi hatifi simu yangu, au unaweza sasa ushahinu jawali simu yangu. Kwa hiyo ni swali aliulizwa pengine, madha tafalina, unafanya nini? Mfano kama ni mwanamke nategemea, madha tafalina ya Mulhat, unafanya nini ya Mulhat? Akasema ushahinu hatifi, na chaji simu yangu. Na kama wa kiume aliulizwa madha tafalu, kwa sababu mudhari'u ya mwanamume pengine madha tafalu ya Hasan, unafanya nini we Hasan? Asema ushahinu hatifi. Ikiwa tafalu unafanya hii kwa mwanamume, ikiwa tafalina kwa mwanamke. Tadhhabu unakwenda mwanamume, tadhhabina mwanamke. Taktubu unaandika mwanamume, taktubina. Tafrahu unafurahi mwanamke, tafrahina. Hakadha kama raaina fi aldhamiri, tulipoona kule katika dhamiri. Kwa hiyo hapo itakuwa ndio mwisho wa darasa yetu. Kwa hiyo bil khulaswa, kwa ufupi kabisa, bil khulaswa, kwa ufupi khulaswa. Kuna kitabu kinaitwa Khulaswa Nurul Yaqin cha sira, na kama ufupisho. Bil khulaswa, kwa ufupisho kabisa, naqul tayari au biikhtisar, tulisema tu kwamba leo tulikuwa tuna ibara hizi mahatatu irsali mali, kituo cha kutuma pesa. Kama hivi sasa unakwenda sehemu, mfano kwenye wale watu ambao wanatuma hizo, wanafanya hizo kazi, basi unatuma pesa zako. Arsili rasida, nitumie salio. Arsili wahida milion, nitumie milioni 1, hakadha. Tayib, kadhalika tallu, tukaona ni mlima mdogo mdogo, lakini sio ile milima mikubwa. Tilalu ikiwa mingi. Fatura, risiti tumesema hivyo zikiwa nyingi fawatir. Kadhalika tukaona la hapana, la yujadu safaru, hamna safari. Kwa kuna safari, hal yujadu safar, La yujadu safaru al-yawma, leo hamna safari. Tayari. Fustuqu al-abid, tumeona ni njugu nyasa zile ambazo tunatafuna kikaida mbichi nini. Mal jadidu, lete mpya. Kuna habari gani? Kuna taarifa gani? Kwamba la jadida leo, leo hakuna mpya. Taarifa la shay'a jadid, hakuna kitu kipya. Tayib. Shahinu hatifi, waya wangu wa simu yangu, yani waya wangu wa kuchajia simu ule peke yake unaitwa shahinul hatif, lakini hapa kaunganisha na hatifi. Atilu ni mbovu, umeharibika, haufanyi kazi, ai la ya'malu, tumeona. Kadhalika aina bitaqatuka anta, wewe kadi yako iko wapi? Kama hakika ina bitaqatuki anti, tayari hapa Ehe, tayari hapa. Ha hiya, ha hiya, hii hapa sawa hapa anaonyesha, si ndio? Tayari hapa. Ha hiya. Ha dauraqul ma, jagi la maji, dauraqu kumbe pia jagi, tayari hapa. Kadhalika raaina, tukaona ghassalatul malabis, ile mashine ya kufulia nguo maalumu. Kadhalika idha tukaona ibara, kuna msemo fulani ambao pia ni sehemu ya kujifunza katika lugha ya Kiarabu, idha kana alkalamu min fidda, ikiwa maneno yanatokana na fedha, ni ile kuongea, fasukutu min dhahabi, basi kukaa kimya ndiyo dhahabu zaidi. Sawa hapa. Sukutu masdari ya sakata, amenyamaza, amekaa kimya. Tare sakata yaskutu, anakaa kimya. Yaskutu, yaskutu amri yake uskut, ukimwambia mtu kaa kimya, usiongee, uskut. Kama hakika uskuti, masdari yake sukutu, kwa sababu jalasa, julusu, raka, ruku, masdari yake tayari sukutun, sukutun, kukaa kimya. Kwa hiyo hapo ndio khitam darsina lihadha alyawm. Afwan. Kadhalika tukaona ushahinu hatifi, na chaji simu yangu au jawali. Kwa hiyo pia simu tayari, jawali alyau inamaanisha mimi na hatifi alyau mimi. Kwa hapa tutakuwa ndio mwisho wa darasa yetu kwa leo hii. Akhiran ashkurukunna ghayat ash-shukri li husni istima'ikunna wa ta'awunikunna al-jamil mundhu awali darsi ila akhiri. Bal nashkuru jamia almutabiina walmustamiina lihadhihi الدروس اللغة العربية، متمنين لهم ولكن جميعا علما نافعا ورزقا واسعا وحسنا وحفظا من كل شرور بني آدم والجان، ونقول لكم سلام الله عليكم ورحمته، وإلى اللقاء غدا بإذن الله.